Ndugu washiriki, kama mnavyofahamu, saratani ni ugonjwa unaoathiri watu wa rika na jinsia zote. Takwimu mpya za Shirika la Kimataifa la Utafiti wa Saratani na Shirika la Afya Duniani zilizotolewa mwaka 2018 zinaeleza kwamba kila mwaka nchini Tanzania kunakadiriwa kutokea wagonjwa wapya wa saratani wanaokadiriwa kufikia 9772. Hii ikiwa ni sawa na wastani wa wagonjwa 59.1 katika kila watu 100,000. Na kati ya hao zaidi ya wagonjwa 6,695 hufariki kutokana na ugonjwa wa saratani ya shingo ya kizazi kila mwaka. Nchini Tanzania, tatizo la saratani limekuwa likiongezeka na kukua siku hadi siku. Takwimu za hospitali za Tanzania za mwaka 2019 zinaonyesha kwamba wagonjwa wapya wa saratani ni 13,215 walihudumiwa, ambao ni sawa na asilimia 31 ya wagonjwa wote wapya kwa mwaka 2019. Takwimu hizi zinaonyesha ugonjwa wa saratani wa shingo ya kizazi ndio unaongoza, na kwa kina mama unachukua zaidi ya asilimia 47 ya wagonjwa wote waliohudumiwa. Ni wazi kuwa tatizo hili ni kubwa, na iwapo hatua madhubuti za kinga, uchunguzi wa mapema na tiba stahiki hazitachukuliwa kwa haraka, tatizo la saratani litaongezeka na kuwa kubwa zaidi. Na kama alivyosema mkurugenzi wa Ocean Road, takwimu zinaonyesha kuwa takriban asilimia 75 ya wagonjwa wa saratani ya shingo ya kizazi hufika hospitali wakiwa katika hatua za juu za ugonjwa wa saratani, hatua ya 3 au ya 4, hali ambayo hupunguza uwezekano wa wagonjwa hao kupona maradhi hayo. Tanzania imeongeza juhudi za kuhakikisha kuwa huduma za saratani zinaimarishwa na zinapatikana karibu na wananchi. Serikali inaendelea kushirikiana na sekta binafsi, mashirika ya kimataifa, mashirika yasiyo ya kiserikali na wadau wote kupambana na tatizo la saratani. Tayari kuna mpango wa kitaifa wa kutoa chanjo ya kukinga virusi vinavyosababisha saratani mbalimbali, ikiwepo saratani ya mlango wa kizazi inayosababishwa na virusi vya HPV tangu mwezi Aprili 2018 nilipoizindua chanjo hii. Chanjo hii inatolewa kwa wasichana walio shuleni kuanzia miaka 14 na walio darasa la 4. Ninafarijika kuona kuwa mpaka sasa chanjo hii imewafikia zaidi ya asilimia 81.5 ya walengwa, na hivyo itasaidia sana kupunguza au kutokomeza kabisa saratani ya shingo ya kizazi hapa nchini. Nawaomba sana kina mama, tusiogope kwenda uchunguzi wa saratani ya shingo ya kizazi. Ndugu wananchi, serikali imeendelea kuboresha maisha ya Watanzania kwa kuhakikisha upatikanaji wa huduma bora za afya nchi nzima. Hii imethibitika kwa kuhakikisha kuwa huduma za uchunguzi na matibabu ya mabadiliko ya awali ya saratani ya mlango wa kizazi yanapatikana na kuwafikia wananchi wote mijini na vijijini. Hadi kufikia Juni 2020, takriban vituo vya afya 649 vinatoa huduma za uchunguzi wa saratani ya mlango wa kizazi. Jumla ya wanawake 406,785 walifanyiwa uchunguzi wa saratani ya mlango wa kizazi kwa mwaka 2019 ikilinganishwa na wanawake 127,188 kwa mwaka 2015. Lengo la kazi hii ni kuongeza idadi ya wanawake wanaofanyiwa uchunguzi mara mbili zaidi, na tunataka kufikia wanawake 100,000 milioni 1 wanaofanyiwa uchunguzi ikifika mwaka 2025. Ndugu washiriki, niwahakikishie Watanzania wote kwa tutaendelea kuboresha upatikanaji wa huduma za upimaji na matibabu ya saratani. Huduma za matibabu ya saratani kwa sasa zinapatikana kwenye hospitali zote za kanda Mwanza Bugando, Mbeya, Dodoma Benjamin Mkapa, Kilimanjaro KCMC na Dar es Salaam pale Ocean Road. Aidha, kwa upande wa upatikanaji wa dawa za kutibu saratani umeongezeka pia kutoka asilimia 4 mwaka 2015 hadi asilimia 95 mwaka 2019.